Uhali gani mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea, na leo hii tunataka tuzungumzie baadhi ya changamoto ambazo watu wengi zinawakumba. Ziko changamoto nyingi ambazo watu wanakumbana nazo, na kuna baadhi ya changamoto zingine ukimweleza mtu hawezi kukuelewa, na inawezekana unaamka asubuhi, mtu anatoka kama kawaida, anatembea na kwenda kazini, anarudi na asijulikane kwamba ana changamoto, lakini anapofika usiku yeye mwenyewe anajua kwamba ana changamoto. Sasa hii leo tunataka tuzungumzie tatizo la kukosa usingizi. Hii tatizo la kukosa usingizi ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi sana, na kuna baadhi ya watu wengine tumezungumzia pale awali kwamba ukimwona kazini au ukimwona njiani akikwambia mimi na shida ama na changamoto, hauwezi kumuelewa kwamba nini anazungumza, lakini kiukweli anakuwa na adha kubwa usiku inapoingia. Sasa tatizo la kukosa usingizi ni tatizo ambalo ziko sababu nyingi ambazo mtu kumpelekea akose usingizi. Miongoni mwa sababu, aidha kuwa na mawazo kupita kiasi, ama kufanya kazi kwa kupitiliza, maanake unafanya kazi kwa muda mrefu, ama kuwa na tatizo linaloitwa sonona. Tatizo la sonona ni kuwa na mawazo kupitiliza. Yaani haya mawazo yakipitiliza, maanake unabebesha matatizo yanakuwa ni mengi, alafu yanapitiliza. Mfano mdogo, labda kuondokewa na mtu ambaye unayempenda sana, ama tunazungumzia aidha mpenzi wako, ama ndugu yako, ama rafiki yako, ama baba yako au mama yako, ndugu yako yeyote yule, aidha kuondokewa kwa shida ama kuachana kwa vurugu. Hii inaweza ikakupelekea ukawa mnyonge, ikakupelekea kwamba kukosa usingizi. Sasa tatizo kukosa usingizi hauwezi kupelekwa hospitali eti unaumwa kwa sababu haupati usingizi, lakini tatizo hili linakupelekea wewe kuwa na adha ama kuwa na shida mbalimbali. Sasa leo nataka nikupe njia ya kuweza kuondoa hili tatizo. Maana yake kwamba inawezekana unaingia kitandani saa 2 ama saa 3, lakini mpaka unafika asubuhi haupati usingizi. Sasa namna ya kuweza kupata usingizi, chukua maziwa ya mtindi, maziwa ya mgando, aidha iwe ni yogurt au maziwa yenyewe ya mgando. Weka kwenye chombo, kisha weka asali vijiko vitatu. Yaani kwa mfano kama utaweka maziwa hayo kwenye glasi iwe ni nusu, weka vijiko vya asali vitatu. Baada hapo kunywa lisali moja kabla hujakwenda kitandani. Lisali moja kabla hujaenda kitandani. Zoezi hili dumu nalo kwa muda wa siku 3 ama hata siku 7. Baada ya hapo acha, utaona tu maajabu makubwa. Hii ni moja ya tiba nzuri sana kwa wale ambao wanakosa usingizi. Kwa sababu kuto kupata usingizi maana yake unapoteza umakini, unapoteza kujiamini, lakini pia unakuwa kama ni mtu ambaye wanasemaje, mtu ambaye asiyepata usingizi ni sawasawa na mlevi ama ni sawasawa na mnywaji wa bia ama pombe, bia kama chupa 20. Huyu ambaye mtu ambaye anayekosa usingizi. Kwa hiyo wewe ambaye unaona kabisa kwamba haujapata usingizi kwa muda siku 2 siku 3, yani hapo ulipo ni sawasawa na mlevi. Yaani unaweza ukajiona uko vizuri, lakini mtu ambaye uko naye karibu, mtu ambaye unaongea naye wala hakuelewi, na inawezekana kabisa ukafanya vitu vya vituko. Watu wengine, wewe mwenyewe unaweza ukajiona uko sawa, lakini kuna watu wanakuona kwamba ni mtu wa kituko. Kwa hiyo nakusihi sana, tumia huo mchanganyiko ili mradi uweze kuondokana na hiyo changamoto, urudi kwenye hali ya kawaida, uwe na afya ilikuwa njema. Basi na hakika tosheka na kipindi hiki na nikutakie siku iliyo njema. Jua wazi mimi ni mtaalamu wako wa tiba ya mimea, ni mtaalamu Mandai, nayepatikana maeneo Ukonga Mongola Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Labda kama una changamoto zozote unaweza kunipigia, namba yangu ni 0745 900 600. Hiyo ndio namba yangu, lakini pia unaweza kaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya afya yako. Nikutakia siku njema, endelea kuangalia Mandai TV. Bye bye.